Ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu, ashhadu annahu balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma. Ikhwani wa akhwati fillah, ama al-yawm, ama siku ya leo nataka watukufu wa Kiislamu, watu wana vifungo mbalimbali. Ama siku iliyopita kuna sura tulizielekeza kwamba hizi mtu awe anazisoma akitumia na bukhuri wiqaya, akitumia bukhuri wiqaya na mao shifa kwa ajili ya kuondosha vifungo na uhasidi katika kiwiliwili chake. Sasa baadhi ya watu sura zile hawazijui, na hizi sura pia ukizisoma ukizisikiliza pia zinavunja ngome ya uchawi uliokuwa mwilini. Mimi leo nitasoma kwa ajili yenu insha Allahu taala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia kwenye hayo mnayoyapitia katika mashakili mbalimbali, kwamba hizi utatia udhu vizuri na utaelekea zako kibla, utachukua earphone zako utaweka masikioni uzuri, kisha utakaa kusikiliza kwa adabu na taadhima, kisha utamueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie ya Rabbi, mimi nasikiliza maneno yako matukufu, kwa ajili hiyo naomba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nifanyie wepesi kwenye hichi ambacho kinachonisibu. Mimi nitaisoma hii sura kwa mukhtasari hapa, wewe utakuwa unasikiliza na kurudia rudia insha Allahu Taala. Watukufu wa Islam, tunafanya kwa ajili yenu na msiache kutuombea dua, japo baadhi ya watu dua hizi zinawakera, zinawachukiza, lakini ukikuta mtu anakerwa na anachukiwa na maneno ya Allah, huyo ni mwanga na ni mchawi, na Mungu aendelee kumwangamiza na akereke zaidi, na akiwezekana afe tu, kwa sababu hana faida katika ulimwengu huu. Wewe uwe ni chanzo cha kufanya uhasama na uhasidi katika kiwiliwili cha mwenzako, halafu huna unachopata. Subhanal Malikil Quddus, kuteseka kwake wewe ndio ukajisikia raha mustarehe. Huyu mtu ana faida katika ulimwengu huu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sura zenyewe ni hizi, wewe utakayeweza kuzisoma zisome mara kwa mara, na wewe usioweza kuzisoma basi pendelea kusikiliza sura hizi, zitakufungua na vifungo. Ndugu yangu katika imani, usidharau wala usipuuze, hujui wapi Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia katika majambo yako.
Ya Allah, Ya Allah, Ya